Kwenye hii uanzishaji wa kozi, kwa sababu kawaida unapoanzisha kozi lazima unaangalia ile market kwanza ilipo. Sasa tumeangalia market demand, hivi vitu vinahitajika.
Vinahitajika
Sasa changamoto kama unavyosema ni infrastructure ambayo tunayo, lakini pia walimu. Na walimu, changamoto kubwa inakuja kama kile kibali cha uajiri bado hatujapewa. Kwa hivyo tunashindwa sasa kuajiri walimu. Wapo wakufunzi, lakini kama taasisi sasa tuna almost mwaka mzima au miwili hatujaajiri
na wanahitajika
na wanahitajika. Kila department tutakayokwenda na hiyo upungufu.
na ushaliandikia,
Tushaliandikia, tushalipeleka kwa kubwa tu, lakini pia haitoshi kama hizo program ziko kama nne ambazo ni nyingine za uchumi wa buluu hasa ambazo kuna aquatic and zianze Septemba, na watu wa NACTE ambao ndo wanaoturegulate washakuja wiki iliyopita, wameangalia na query yao moja ni kwa walimu,
ambao target yake zianze lini? Septemba, na washaangalia walipokuja ripoti wameshaileta wizarani, basi ilete wizarani ili tuweze kuiangalia na kuweza kuifanyia kazi.
bado haijaja ripoti, wamekuja wiki iliyopita. Kwa hivyo nao walicho
Serikali ina sio kama imezuia ajira, haijazuia ajira, ilikuwa imeingia, tunafanya uhakiki wa kujiridhisha, panapo ulazima kufanya ajira tunaajiri.
ajira wa kike. Sasa
Kwa hili sitegemei kuwa tuseme tusubiri kibali, tukenda tukilitetea na tukatoa maelezo ambayo yanafahamika, na hisi tutapata ruhusa ya kuweza kuajiri ili tuende na time.
tusubiri kweli. Na ruhusa tuna time. Kwa hivyo sawa, hilo
Kwa hiyo nakuomba uiandikie ripoti juu ya NECTA au walichokiobserve na kwa nini tuharakishe kupata hao watu kwa Septemba, na ukizingatia hizo kozi ambazo ndo zinazohitajika kwa sasa.
ule uhitaji NECTA ujaji wao na walichokiona tuharakishe ili tuweze kuanzisha kwa Septemba, kwa sababu Septemba ndo haiko mbali tena, ndo zinahitajika kwa sasa hivi. Sasa
Kwa ni kuombe sana mkurugenzi uliandike hiyo ripoti then ili tuifuatilie jinsi gani ya kuweza kuifanikisha. Nakushukuru.
Sasa karibu.
Kama leo tuna mafunzo kule ya Waturuki ya 3D nimeacha.
Nimeona jana.
Umeona jana eh? Kwa hiyo tuko huku na mwenzangu huyo huyo ambaye anachukua picha.
Sasa hili nimelisikia, lakini kwa umuhimu wa kitengo hichi, kwa maana hii ni roho ya taasisi, kwa maana tunaweza kutumia hichi kutangaza taasisi yetu, kuonyesha matukio yetu ya nini tunafanya na shughuli tofauti.
Ni roho ya taasisi kweli, kutangaza taasisi yetu.
Lazima pia tukiangalie.
Tukiangalia sasa
Najua umechukua jitihada, walimu wale wale ndo wanakuja kusomesha, kuja kukisimamia hichi kitengo.
walimu kusimamia
Kwanza niwapongezeni kwa hilo, kwa maana mmejiongezea majukumu, mnasomesha na huku pia mnafanya. Lakini vile vile tunatakiwa hichi kitengo kiwe wabunifu zaidi, kwa maana kila tukio linalofanyika hapa lazima tulitangaze kwa wananchi, wananchi wajue serikali yao inafanya nini, chuo chao kinafanya nini, then faida yake ni nini?
wabunifu zaidi sasa
Faida yake tutapata customer wengi, yani wanafunzi wataongezeka, fedha tutapata, elimu watu wetu tutawapa.
tutapata
Maana yake pengine watu walikuwa hawajui hapa kama kunatolewa mafunzo ya ndege, lakini ikiwa tunayaposti tunayarusha, maana yake watu watakuwa wanajua, tunaweza tukapata wanafunzi wapya au hayo mafunzo yaliyofanyika jana. Maana yake pia tulitakiwa tuweze kuyarusha na kuyaonyesha katika social media zetu tofauti, mitandao pamoja na vyombo vya habari na website.
tuweze kuonekana
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukipa nguvu kivitendea kazi.
nguvu sasa
Sijui kama vipo, hujasema hilo, ulisema changamoto ya wafanyakazi tu, lakini kwa sijui katika swala la vitendea kazi pia tuliangalie unachokipata kile pia uwape nguvu.
tuweze
Jumla ya wanafunzi 150, wanafunzi 51 katika level ya degree na 99 katika level ya diploma. Karibu.
Tanzania bara tunao wanafunzi kutoka Tanzania bara
Ya tunao na hasa katika bachelor degree ndio wako wengi, ya diploma wako wachache wachache.
bachelor.
Unaweza kuta darasa kuna watatu, wanne, watano, lakini kwenye level ya degree wapo, tunao wengi sana ya.
Nini vitendea kazi na nini
Vitendea kazi tunashukuru kama unavyoona ofisi ya huko tunavyo, lakini kidogo ya
vipo vya huko ya katika huko hapa ofisi nzuri inaonekana huko kwenye Wale ambao
Ya kule kidogo changamoto zipo ni kwamba facility ambazo tunatumia, nafikiri kama tutapita tutaona mashine ambazo tunatumia of course ni za zamani sana, yaani toka enzi ambapo chuo kimeanzishwa, na ukiangalia mabadiliko ya teknolojia ni kwamba unakuta zimepitwa na wakati kidogo. So unakuta tuna train wanafunzi hapa kwa mashine hizi kidogo za kizamani, lakini wanapokwenda kwenye industry huko, hata wakati wa field practical training wanakutana na mashine za kisasa kidogo inakuwa ni shida kidogo. Ya, kwa hiyo facility of course ziko chakavu sana kwa sababu ni za zamani sana. Yeah.
Lakini hizi hostel historical kama zimeanzishwa wakati chuo kilipoanza
Zamani.
na zimeanzishwa kwa wanafunzi 150 lengo.
Sasa hivi zinachukua watu wangapi?
Sasa hivi chuo tulikuwa wanafunzi 1500.
1500.
Sasa tizama hiyo changamoto iliyokuwepo hapo.
Of course ukienda kwenye vyumba mkurugenzi, kwamba chumba kimekuwa design kwa wanafunzi wanne, lakini ile kwa kubebana wanafika mpaka wanane.
Wanne, Wanane.
Wanane.
Wanane. Na facility zile furnitures yani zimeshachakaa.
Kuwa nataka hata nikija nikiondoka, mazali nimepewa kusimamia Karume, Karume ionekane tumebadilisha. Nahisi na yeye mkurugenzi, dhamira yako ni hiyo hiyo, kwa maana kama dhamira yetu zote ni pamoja, tutaweza kufanikiwa. Tushirikiane, tuandike, na kila changamoto ambayo tunaiona tuandike. Nyingine tunaweza tukazitatua sisi wenyewe, nyingine tunaweza zikatatuliwa na ufadhili, nyingine zinaweza zikatatuliwa na mamlaka za juu zaidi kushinda sisi. Kwa hiyo ni kushirikiana na kuandika kila ambacho kinachotukwaza na kufunguka. Sote lengo letu ni kujenga nchi yetu pamoja na taasisi yetu. Kwa hiyo nikushukuru.
Asante sana. Karibu sana.
Fanya kazi zote za soil, kutest soil materials pamoja na concrete materials kwa ajili ya tunapojenga majengo yetu hasa ya ghorofa. Kitaalamu inatakiwa kama tuanze kucheki properties za soil kuanzia chini kabisa. Kwa hivyo zinakuwa humu ndizo zinakuwa zinafanya analysis zile soil zile baada ya kuzichukua sample katika site. Kwa hiyo tuna vifaa mbalimbali kama ambavyo tunaviona ambavyo vinafanya hizo soil test pamoja na concrete test.
Kwa hiyo miradi hii yote inayofanyika sasa hivi ambayo inasimamiwa chini ya Wizara ya Elimu, wewe hupati kitu na hufanyi chochote, na wataalamu unao.
Watu wanajenga concept kabisa kwamba Zanzibar hakuna taasisi yote ambayo inafanya bearing capacity.
Naomba hili lichukue pia,
Tuliona. Sawa.
Ulichukue na ulitengenezee mikakati jinsi gani ya kuweza kuboresha hichi kitengo. Tukikiboresha hichi kitengo, maana yake tumeisaidia serikali, tumekisaidia chuo. Nakushukuru.
Sawa,
Siku nyingine kwa ajili ya kufanya gradings.
Kazi vipi?
Kazi inaendelea vizuri.
Mnajifunza vipi? Wanafunzi ndo hawapo hapa, ni wafanya kazi.
Kwa hatua ya mwanzo sasa hivi cha data na kuzingiza kwenye eneo la kati la edge, baadaye tutazituma cloud, alafu baadaye tutawapa project zao. Tumefanya experiment mbalimbali kama kucheki unyevunyevu wa udongo hapa, pamoja na kuangalia kama je udongo utakuwa unakausha maji kiasi gani. Tumeangalia mashamba haya ambayo tutatumia kwa ajili ya practical baadaye. Kwa hiyo tunaweza tukapima kiwango cha tuseme unyevunyevu ulikuwepo, kiwango cha mbolea ilikuwepo, na vipi wanaweza wakapanda mboga mboga zikawa vizuri.
Product ambayo itakuwa kweli inaweza kuingia kwenye soko, lakini ile finishing yake itakuwa tofauti.
Tulichokiona Ukraine, yani lile linalokwepa mandege ya kivita.
Au kama zile hoteli za international anachukua kumpelekea mtu chakula.
Tunatembea.
Chuo hichi kimeanzishwa tangia mwaka 64 na hakikuanzishwa tu kwa sababu kinaanzishwa, lakini kilianzishwa ili kutoa tendakazi watakaoweza kufanya kazi katika viwanda mbalimbali, katika maeneo mbalimbali ya uzalishaji. Katika taifa lolote lile, msukumo wa kisayansi, teknolojia na innovation ni muhimu sana, na mataifa yote yaliyotia msisitizo kwenye masuala haya tunakuta ni mataifa ambayo yameendelea sana, isipokuwa tu yani wanapokwenda na zile science na technology wana advance kutegemeana na wakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika ziara yako hii ambayo tumetembelea katika maeneo mbalimbali, umeweza kujionea vitu mbalimbali, mafanikio kidogo umeyaona, lakini changamoto nyingi nyingi umeziona, hasa za miundombinu pamoja na wafanyakazi, hasa kwenye sekta ya ufundishaji. Kwa hiyo kwanza mimi nishukuru kwamba tumepewa mlezi, naamini kwamba mlezi huyu tuliopewa ni baba na atatuvusha vizuri. Kwa hiyo kwa nafasi yako kwenye ziara zako utakazokwenda zote zile, tukuombe ulibebe kama ulivyoanza nalo hili, kwamba tuna taasisi yetu hii tunataka ivuke hapa kutoka hapa tulipo kuweza kutimiza malengo katika aspect mbalimbali, kuenda kutimiza yale malengo kama nchi nyingine kwenye nyanja za sayansi na teknolojia zinapokwenda. Kwa hiyo mimi nimepewa jukumu dogo tu, nilisema hili nilizungumze kwamba mlezi tumempata na mlezi tunakukabidhi majukumu haya, inshallah tushirikiane katika maeneo mbalimbali ili kuweza kusogeza taasisi yetu. Mipango mizuri mingi ipo, strategic plan ipo, lakini bado tunahitaji walezi, wasimamizi, washauri ili kuweza kuivusha. Baada ya kusema hayo, naomba kama inavyoonekana kwenye ratiba, Mheshimiwa, nichukue fursa hii sasa kwa heshima na taadhima kukukaribisha ili uweze kutuwaidhi katika mkusanyiko huu. Asante sana, karibu sana.
Ndugu watendaji na ndugu waandishi wa habari, lengo la ziara hii kwanza kutaka kutambuana. Tarehe 8 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya mabadiliko ya Baraza la Mawaziri na akachagua manaibu waziri katika eneo hilo, na mimi ni mmojawapo ambaye Mheshimiwa Rais ameniteua kwenda kumsaidia katika eneo la elimu na mafunzo ya amali kama ni naibu waziri. Niende nikashirikiane na Mheshimiwa Waziri dada yetu Lela. Kwa hiyo na niliporipoti ofisini, moja ya jukumu ambalo Mheshimiwa Lela alinipangia ni kuja kusimamia taasisi hii ya Kahogo. Lazima tupitie sehemu moja moja, na kwa kweli tutakuwa tunakuja mara kwa mara ili kufuatilia kwa ukaribu sana. Niliongea na mkurugenzi asinichoke, kwa kuwa tumepewa hili jukumu, maana yake mimi na yeye sote ni vijana, na kijana yoyote atakupewa nafasi, maana yake anataka kuleta mabadiliko, aidha sasa hivi ama kesho ama baadaye. Kwa maana ukija kuondoka katika nafasi hizi, huo umeweka historia. Sitegemei mkurugenzi atataka apite hapa iwe kapita tu kaandika kitabu kuwa nimefika, atataka kuweka alama zile za kimaendeleo, ili hata vizazi vinavyokuja wataposikia kuwa alipita mkurugenzi Mahmudu hapa, waone na zile alama ambazo ameziweka. Kitengo cha kwenye soil lab twende tukaboreshe milioni 45 kwa vifaa, sitegemei serikali kuwa ina shida. Tumepoteza miradi mingapi imagine ambayo inafanyika hapa sasa hivi, ambayo iko ndani ya wizara, ambayo wewe mwenyewe hujaipata kwenda kufanya hiyo soil test. Kwa hiyo twende, nilikuelekeza uje na hiyo hoja ndani ya kikao ili tuone, tupate majibu ya watendaji kwa nini hawajakupa. Ukiacha ule ujenzi, hata yale maeneo ya mbele pale mkurugenzi pia hayako vizuri. Kwa tutapomaliza na pale kuweza kuweka vizuri. Hoja yako ya scholarship, Mimi nahisi hakuna, haitakuwa ni shida, kwa maana kama hizo nafasi ambazo zitakuja na zinahitaji wafanyakazi na sifa mnazo, na mkurugenzi ikiwa yupo na mimi nikiwa nipo, inshallah tutafanikiwa. Na mimi sipiganii kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu wangu. Ningekuwa napigania kwa ajili ya jamaa yangu hapa, bahati nzuri hakuna hata jamaa yangu hata mmoja hapa. Kama yupo basi simjui. Namjua hapa tena, tulikutana kwenye kazi, ni Sheikh Zidi. Kutambuana, kuona changamoto, kupeana moyo, kujua vipi tutaweza kwenda kufanya kazi kwa kushirikiana. Nendeni mkajenge imani au jengeni imani na uongozi pamoja na serikali. Asanteni sana na kushukuruni sana.